Yes, hatimaye mechi ya ligi kuu ya NBC Dar es Salaam Young Africans dhidi ya KMC katika dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam imetamatika na wananchi wakiibuka na ushindi mnono wa mabao 4-1. Mabao ambayo yamefungwa kwa upande wa Young Africans na Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua na magoli mawili yakifungwa na Andy Bobo Boyeli, huko kwa upande wa KMC bao la kufutia machozi likifungwa na Saliboko. Sasa basi, mashabiki wa Young Africans wamekuwa na utamaduni wao wa kutoa pesa, zawadi za motisha na kumtia moyo mchezaji wao, mfalme wao Prince Mpumelelo Dube, kitu ambacho kimekuwa kikimuongezea confidence. Leo hii tena amepewa game, amemaliza akiwa na shoot off target zote, hana shoot on target. Hii maana yake nini? Ni kwamba Dube bado sio mchezaji wa kucheza kwenye kikosi cha Young Africans, sio size ya jezi ya Young Africans, yani kana kwamba Dube kuendelea kucheza kwenye kikosi cha Young Africans ni anabebwa kwa sababu tu mashabiki wanaonesha kuwa na matumaini naye msimu wa pili mfululizo, pamoja na kwamba amekuwa akipoteza nafasi nyingi zaidi kiwanjani. Leo sasa salamu zimetumwa kutoka kwa Andy Bobo Boyeli ambaye amecheza kwa mwendo wa dakika 10 tu na ameweza kuscore goli mbili, ametengeneza penalty ambayo yes, mlinzi alimzuia na ilikuwa ni clear penalty, akascore, kisha akaja akatengenezewa nafasi na akafunga bao la pili. Kwenye dakika 10 tu amebadilisha scoreboard na ameifanya Young Africans hata watu wasiizungumze vibaya kwa sababu ya performance yake kuanzia dakika 45 za kipindi cha kwanza na zile dakika 45 za kipindi cha pili. Kuna namna unaweza ukawa unajiuliza kwamba Young Africans ina tatizo sehemu gani? Unajua matokeo siku zote huwa yanabeba na kuficha yale mapungufu, madhaifu madogo madogo ya klabu ama timu kiwanjani. Na ndio maana baada ya ushindi wa magoli 4 Young Africans, mashabiki na wanachama, lakini pia kwa wapenda soka wamejisahaulisha, wameona kama kwamba yale mabao 4 Young Africans wamecheza vizuri. Hapana. Young Africans wanahitaji kufanya mabadiliko makubwa kuelekea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, kutokana pia na kundi ambalo wamepangwa ni kundi gumu. Kwa aina ya uchezaji ambao wamecheza na KMC Complex, kama wachezaji watakuwa na quality ile ile na fitness level ile ile, basi labda watu waambie kwamba wachezaji na wao walikuwa kwenye maandamano, kana kwamba wametoka kwenye maandamano, wamechoka na ndiyo maana wamecheza katika level ile. Wamemiliki mpira kwa kiasi kikubwa, almost 72%. Yes, walikuwa sahihi kwa sababu walikuwa wakiuchezea mpira sana, lakini hauoni ile Young Africans ambayo inatengeneza nafasi, njia zinaonekana za kupitisha mipira kiwepesi na kiuhalisia kwamba sasa hapa tunaenda kutengeneza bao. Hapana, ni mara chache sana hizo vitu vinaonekana. Ni nini ambacho kinakosekana kwenye kikosi cha Young Africans? Kitu cha kwanza, quality ya wachezaji msimu huu waliosajiliwa na walioongeza nguvu kwenye kikosi cha Young Africans, quality yao ni ndogo. Na baada ya kuondoka kwa Stephane Aziz Ki, eneo la namba 10 kwa Young Africans alisajiliwa ni Mohamed Doumbia, kwamba acheze namba 10 acheze na namba 8. Sasa amekuwa akitumika sana kucheza namba 10, kitu ambacho ameshacheza game nyingi, tumeona ametengeneza nafasi ndio, lakini bado hana ile athari chanya kwenye kikosi. Mohamed Doumbia ni mzuri zaidi kama atachezeshwa namba 8, halafu namba 10 wake anatakiwa kucheza Pacome Zouzoua, kwa sababu Pacome Zouzoua anajua kupiga chenga zaidi, anajua kutengeneza pasi za maamuzi haraka na ni mzuri sana kwenye kuscore pia. Kwa hiyo uwezo wa Mohamed Doumbia akicheza namba 8, Pacome Zouzoua anapaswa kuchezeshwa namba 10 ili Young Africans iweze kupata balance nzuri kwenye eneo la mwisho kwenye kutengeneza mashambulizi. Vile vile tukienda kumtazama ile delivery performance ya Israel Patrick Mwenda leo, yes, ametoa assist kwenye goli la Pacome Zouzoua, lakini Israel Patrick Mwenda ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kubadilika haraka na iwezekanavyo ili kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu wananchi wanamtegemea, wananchi wanategemea cross zake. Yani kuna wakati kama wewe ulikuwa ukifuatilia soka mara nyingi zaidi na unafahamu kitu ambacho amekifanya Yao Kouassi Attohoula kwa msimu ambao alicheza na Young Africans pasipokuwa na majeraha ambayo amemweka nje kwa kipindi hiki. Yes, utasema kwamba yes, Young Africans inamisi Yao Kouassi Attohoula kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu ya crosses zake zile za mwisho. Yani Israel Patrick Mwenda ni mchezaji mzuri, anacheza vizuri kwenye kiulinzi na kwenye kushambulia, lakini hana end product ambayo ni ya kutisha, kitu ambacho siku hizi fullback ni winga. Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda anapaswa kuongeza kitu kinaitwa kwamba kule mwisho, eneo la mwisho atengeneze nafasi za kufunga, kana kwamba anapokwenda kupiga cross Iwe na malengo, cross ambazo zitafika kwa mchezaji husika ama kule anakolenga, kwamba cross ikifika pale iweze kutumika vyema. Ametengeneza kama assist ya mchezo ya leo ilikuwa ni anapiga V pass ya ndani. Walinzi tu hawakuwa katika eneo zuri, walikuwa kwenye movement na ndio maana ule mpira uliweza kufanikiwa. Lakini Iza Patrick Mwenda naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kubadilika ili kuongeza nguvu kwenye eneo la Young Africans. Sasa Andy Bobo Boyeli yeye ametuma salamu kwa Prince Mpumelelo Dube kwamba brother, kama wananchi wamekupa imani, umeshindwa kuwaaminisha kwamba yes you can do kile ambacho wao wanatarajia kutoka kwako, mimi naweza kukifanya hicho kitu. Ni salamu nzuri kwa wananchi kwa kile ambacho amekionyesha Andy Bobo Boyeli, ila ni salamu mbaya kwa Prince Dube akiwa anajua ya kwamba Young Africans pale mwalimu ni mpya. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ticha akaanza kumwamini zaidi Andy Bobo Boyeli mbele ya Prince Dube kwa sababu ya game ambayo ameonyesha siku ya leo. Dakika chache, nafasi chache ameweza kuscore na kuzitumia vyema na ameibeba Young Africans siku ya leo kuficha yale mapungufu ambayo watu wengi leo hii yangekuwa yakizungumzika kama game isingemalizika kwa ushindi wa mabao 4. Yaani watu wanashindwa kuzungumza, goli 4 wanaziona nyingi. Young Africans imecheza vizuri kutokana na kwamba KMC wamepoteza kwa idadi kubwa ya mabao, lakini Young Africans ilikuwa pua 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 kabisa kiwanjani, na hata magoli ambayo wameyafunga ni kwa sababu timu ilikuwa kwenye tempa ya juu, ikiwa inamaanisha ya kwamba leo walihitaji kushinda kwa sababu ni game ya nyumbani, game ya ligi kuu. Alama 3 kwao ni muhimu zaidi, kwa maana tayari walishadondosha alama 3, alama 2 dhidi ya Mbeya City baada ya kutoa sare ya bila kufungana. Kwa hiyo salamu za mwana wa mfalme kutoka kwa Andy Bobo Boyeli atabadilika haraka na iwezekanavyo, na kama Young Africans wakiendelea kumwamini Dube, basi tunatarajia kipindi cha dirisha dogo waingie sokoni watafute pure number 9 mwingine, lakini si Prince Dube kuendelea kutegemewa mpaka msimu unamalizika. Yangu ni hayo tu. Tuliwahi kuzungumza, mashabiki wa Young Africans wanapenda kuwasifia sana wachezaji wao, lakini uvumilivu huwa una mwisho.